Asifiwe.
Amen.
Bwana Kristo asifiwe sana.
Amen.
Mzima pamoja na watoto wangu.
Amen.
Na Jumapili kama tatu nilipata kazi ya nyumba.
Amen.
Lakini saa hii itakuwa pamoja na nyinyi.
Amen. Shangwe.
Amen. Manema itakuwa na
Bwana asifiwe. Mimi niko na udhuru, nasema yuko katika harakati za kuhama, amepata nyumba na hama ya mahali kwingine, so leo ndio ako off na anasaidia na watoto kwa vyombo, lakini amesema tuko pamoja na wasalimie.
Leo na yeye ako hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu amenipigania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia nimetuma salamu na Lydia Solo. Tunamjua? Alinituma aliniambia naenda nyumbani kuangalia mtoto na familia pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi ushuhuda yangu ya kwanza nitaanza na hii wimbo. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema Bwana ameifanya, nitafurahi mbinguni, nitakena sifa moyoni, shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni, nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso,
Wow.
mjua Bwana za misumari, nitamjua nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua Bwana za misumari. Ni Bwana, ni Bwana, asifiwe, amefufuka kifo, ni Bwana, kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Imba ni Bwana, imba ni Bwana, ni Bwana amefufuka kifo, ni Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Kwa hivyo, katika wiki 2 zilizopita mpaka sasa hivi kuna challenges nimekuwa napitia mpaka nashindwa sasa hii nayo naanzia wapi. Kuna ile wiki ilipita Kuna kituko fulani ndugu yangu alifanya na ikawa ni kitu ya kuaibisha, lakini nikarudi mbele ya Mungu nikamwambia, acha tu mapenzi yako itimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati ndugu zangu, ilikuwa ni kitu saa 1, na huko bara kama kawaida wanakula mapema, kitu ikifika saa wanakula mapema, si kama sisi huko. So ilifika kitu saa 1, ilikuwa ni duty ya bradhangu juu huko nyumbani sisi hatunanga eti wewe ni msichana, wewe ni kijana, hii kazi na hii ufanye. So ilikuwa ni duty ya ndugu yangu kupika. So venye ilifika masaa yake ya kupika, alikuwa tu anawatch vizuri. So venye aliona ni masaa yake na imefika, akaenda kwa keja, akaenda kulala. Huyu mwingine pia akamfuata, akaenda kulala. Sasa mamangu akasema, sasa hii nayo ni gani? Na huyu anajua tu inafaa apike. Wakati mimi napika wako tayari kukula, lakini ikifika masaa yao wao wanaenda kulala. Mamangu akaamuka, yeye akaenda akapika, akamaliza, hata akaenda na wengine wakaanza kula. Baba akarudi akamuuliza, na bibi yangu, mbona leo unakula na watoto wetu hawayuko kwa meza wote? Akamjibu, ni kiburi yao, hata wakule kiburi yao. Akaenda kwa hiyo keja tena akafunga vizuri kuhakikisha walale, akafunga vizuri na akarudi. Baba venye aliona hivyo akaenda akaifungua, akaita huyu brother yangu mkubwa. Brother yangu akamjibu, si lazima nikule. Huyu mwingine akaamka akaenda akachukua chakula jikoni, akaenda akaweka kwa meza. Alikula ni kama yani anakula hata yule mwingine yenyewe akiamka asipate chakula.
Yes.
Venye alikula akabakisha chakula kidogo, akifungua mlango akakuja. Venye alikuja akapata huyo amekula amekula, amebakisha ugali kadogo hivi.
Yes.
Na babangu akamwambia, hii ndio chakula umeachiwa kwa sababu ya kiburi yako, leo utakula hivi. Bradhangu akamwambia haiwezekani, akabadilisha sauti akamwambia haiwezekani. Babangu akamwambia nao wengine washakula, wewe tu ndo nimehurumia, nikasema lazima nikule na watoto wangu wote, nikakuja kukuita, sahii unaniambia haiwezekani. Bradhangu akachukua hiyo chakula akarushia babangu kwa uso, akachukua ile mboga akamwagilia kwa uso.
Tai.
Na kwa sababu nyumbani kwetu si tunakuanga sehemu ya baba, si tunapenda sana baba.
Yes.
Ule bradhangu mdogo akaingia kwa room akapata hapo kuna chuma fulani ilikuwa pale, akakuja nayo akataka kupiga nayo ule ndugu yangu mkubwa. Sasa mama kuona hivyo akaangukia hiyo chuma akaregesha kule. Huku nayo mtoto wangu anashout juu anapenda babu yake sana. Sasa akakuwa babu babu. Babangu naye akashikwa na hasira. Kuna kiketi kama hizi tu ilikuwa nyuma yake, akachukua akaekelea ndugu yangu. Ndugu yangu kuona hivyo sasa akaona yenyewe yeye ni mwanaume, akasimama akaanza kupigana na babangu. Mamangu akaona hii ni aibu, akasukuma ndugu yangu nje. Yenye ndugu yangu alitoka nje na mamangu akabaki hapo na baba. Baba akajaribu kufuatilia ndugu yangu, lakini mama akamwambia hii ni aibu, hii ni aibu mnafanya, achana tu naye. Ndugu yangu akatoka nje, na venye alitoka mpaka waleo hajarudi, hatujui alienda wapi. Lakini tulijaribu kuongea naye, nikampigia simu nikamwambia ni heri urudi nyumbani umuombe baba msamaha, kwa sababu hiyo ni aibu umetuletea, na ujue pia we ni kijana mkubwa kwa hiyo boma, sasa we ni kichwa na wengine wanakutazama wewe.
Yes.
Kupigia hivyo mamangu simu, kajaribu kuongea na babangu, babangu akasema hamuhitaji kwa familia yake tena. Baada ya hivyo mi nikapigia babangu simu nikajaribu kumwongelesha, akaniambia yenyewe nakusikilizanga wewe, lakini this time mwanangu nitakufailisha.
Oui.
This time nayo sitakubali, brother yako ameniaibisha. Kamwambia hapana baba, kumbuka ni mtoto wako. Lakini mpaka sasa sina respond yoyote, nimebaki hivyo hanging. Babangu ni hivyo, Sijui anawaza nini. Alafu kitu nyingine pia ni nimekuwa kuwa mgonjwa sana. Long time ago, like nikiwa form 2 nilikuwa na hii shida, although nikaambiwa niko na shida ya kidney, but mi siku believe. So inakujanga inaisha, inakuja inapotea, inakuja inapotea. So 2 weeks ago kule kazini nilisukumwa tu na mwenzangu nikaangukia mashine. So kuangukia hiyo mashine tena nikaangukia na hii side, ikanigonganisha hapa hivi. So hiyo uchungu tena ikarudi. On Friday asubuhi niliamuka nikiwa hivyo, nasikia sasa tena mguu siwezi ikanyaga. Nikijaribu kutwist na huku nasikia ile uchungu sana. Nikasema huyu ni shetani. Nikasema hapa nifanye nini? Nikajaribu niende kwa baba, nikasema haiwezekani. Kwani ni kila mzigo nampelekea baba, acha nipelekee baba wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nikaekelea wimbo pale kwa nyumba, nikaomba. After kuomba yenyewe nikasikia kuna mabadiliko.
Amen.
Nikampigia mzee wangu simu, nikajaribu nimweleze tena, moyo inaniambia hapana, huyu nitamshusha, huyu haifai nimwambie. Roho inaniambia mwambie. Sasa kama hutamwambia utaambia nani? Nikasema si nitaambia Mungu peke yake. Nyingine inaniambia hapana, mwambie.
Amen.
Yenyewe venye nilimwambia akaniambia sawa, acha tusaidiane kuomba. Na niliamini yenyewe kwa kila jambo maombi ni kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanzia hiyo Friday ikafika sasa masaa ya kukuja mkesha. Nikaenda kwa ule mamangu wa kawaida pale. Nikamwambia mama, leo chenye nimepitia kwa hiyo nyumba, naomba tu leo uniruhusu niende kesha. Hiyo mlango isifungwe, hakuna mwenye ataingia kwa hii plot leo.
Amen.
Hii mlango isifungwe na nitaenda kesha na nitarudi masaa nataka.
Mm.
Akaniambia, wewe msichana ni kama unanionanga mimi ni rika yako. Nikamwambia hapana mama, leo nayo itawezekana. Ukifunga utaipata imefunguliwa, na si mimi nitaifungua, sina kifunguo.
Amen.
We ifunge na utapata imefunguliwa. Enyewe nikatoka nikakuja kesha. Kwanza nilijaribu tu. Nikaenda nikaangalia, ilifika saa 3, nikaona yenyewe hiyo mlango haijafungwa. Nikasema ni kama yenyewe anataka niende kesha ama nini.
Amen.
Nikatoka nikakuja kesha. Penye nilikuja hapa nikatoka tena kidogo pale, nikasimama pale nikapigia jirani yangu simu, nikamwambia hebu toka uangalie kama hiyo geti imefungwa. Mungu anaweza.
Amen.
Amen.
Hiyo wakati nilikuwa nimeambia pale Baraka, Baraka mimi leo ikifika hiyo saa 6 naenda juu hiyo geti yangu itafungwa. Ilifika wakati ya after mahubiri, naona watu wanatoka wakienda, mtu anatoka akienda. Nikasema niende, alafu maybe Mungu hajachukua ripoti yake, hesabu yake hajachukua, akuja anipate, ahesabu watu wenye wako aondoke nao, anipate mimi si yuko, nitakuwa mgeni wa nani?
Hakuna.
Amen.
Nikabaki.
Amen.
One more time.
Venye nilibaki enyewe niliona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Juu enyewe mimi kuisha hii imeenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini venye nilibaki Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Hayo tu, mbarikiwe.
Amen.
Amen. Hey.
Mungu anaweza, si ndio? Nasikia ushuhuda ya nguvu.
Amen.
Watu wanakuja wanapata miujiza, wewe unaenda kulala. Unapitwa hivyo. Hivyo ndivyo unapitwa na baraka za Mungu. Watu wanakuja hapa wanapokea, wewe unaenda kulala. Mama Tabu hapa tulikesha naye mpaka asubuhi. Vijana wazee hapa. Vijana ndio wana nguvu. Ndio mnafaa mfikirie chache. Sasa unapomtarajia Mungu anafanya mambo ya ajabu na makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kujitolea. Mungu anataka moyo ambao uko tayari. Unaweza kuwa unakuja kanisani miaka nenda rudi, lakini maisha yako hayabadiliki. Sababu mabadiliko huanza na azimio la moyo. Ni ndio wokovu ambao tunafundishwa kila siku. Kama mwenyewe utaamua kubadilika from the deep of your heart, utabakia hivyo. Utakuwa tunakuja kanisani, kuna wenzako wanabarikiwa, wanaonekaniwa, unabakia hivyo. Sababu hakuna mtu anakulazimisha kubadilika. Hata ukiombewa vipi, kumwaliwa mafuta, kama moyoni mwako hujaamua kubadilika, Utabakia hivyo hivyo, watu watakuja wachukue baraka zao, wewe unabakia hivyo kuomba Mungu ambao umuoni na akutendee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mfalme wa mbinguni unatekwa na walio na nguvu, na walio na nguvu ndio watakaoteka. Wewe ukibaki kulala, walio na nguvu watauteka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mizo tujitie nguvu.
Amen.
Kila